The ministry of Jesus.
Huduma ya Yesu.
How many of you all believe that Jesus was good at what he did?
Wangapi mnaamini kwamba Yesu alifanya vizuri vile alivyovifanya?
How many of you all believe that we should model after him?
Wangapi tunaamini kwamba tunatakiwa tumuigize yeye?
Amen. Do you really think when demons manifested around Jesus,
Hivi unadhani mapepo yalivyojidhihirisha wakati Yesu yupo?
he said, bark like a dog, bark like a dog,
Alisema hebu bweka kama mbwa.
roll over?
Hebu galagala. Unadhani Yesu alikuwa anamwambia hebu galagala, galagala huku, galagala. Yesu alikuwa anafanya hivi, afa akawa anafanya hivi, afa unadhani Yesu alikuwa anafanya hivyo?
I know where I am.
Najua wapi nipo.
You laugh, but some of you all tried it.
Unacheka, lakini wengi wenu mmefanya hivyo.
I'm serious.
Niko makini katika hili.
Because you see the power.
Kwa sababu unaona nguvu.
That's manipulation.
Huko huo ni ulaghai.
I was in America.
Nilikuwa Marekani.
That's where I'm from.
Huko ndiko nakotokea.
I was invited to a church.
Nilialikwa kwenye kanisa.
They wanted me to do a seminar on deliverance.
Walitaka nifanye semina juu ya ukombozi.
I showed up on a Friday.
Nikaenda siku ya Ijumaa.
They said, Mike, it just so happens that we're having our deliverance service tonight.
Wakasema Mike, yaani imetokea tu kwamba na leo usiku tuna ibada ya ukombozi leo jioni.
We want you to do it.
Tunataka wewe ndio ufanye hivyo.
So you know what I said?
Kwa unajua nini nilichosema?
No.
Nikasema hapana.
You have to follow the leading of the Holy Ghost.
Unatakiwa ufuate uongozi wa Roho Mtakatifu.
So they said, well, it'll be online.
Kwa hiyo akasema basi itaonyeshwa mtandaoni.
You can watch it from the hotel room.
Unaweza ukafuatilia kutoka kwenye hoteli uliopo.
I want to see what you think.
Nikataka nione wanawaza nini.
I said, sure.
Nikasema sawa.
They didn't ask me a couple of weeks before to do a deliverance service.
Hawakuniuliza wiki kadhaa wakati wananialika kwamba nitakuja kufanya huduma ya ukombozi.
They asked me to do my seminar.
Walitaka mimi nifanye semina.
So I went to the hotel
Kwa hiyo nikaenda hotelini
and I turned on my computer
na nikawasha kompyuta yangu
and I began to watch the service.
na nikaanza kuangalia ile ibada.
The pastor had a young man that was probably around 27 years old.
Mchungaji alikuwa na kijana ambaye alikuwa takriban miaka 27.
He was an associate pastor at the church.
Alikuwa ni mchungaji msaidizi kwenye ile kanisa.
And he was the one that was leading the deliverance service.
Na yeye ndiye ambaye alikuwa anaongoza ibada ya ukombozi.
Because the senior pastor recognized
Kwa sababu mchungaji kiongozi alitambua kwamba alikuwa na kipawa
that he had a gift to get demons to manifest.
cha kufanya mapepo ajidhihirishe.
That's not a gift.
Hicho sio kipawa.
Amen?
Amen.
That's not a gift.
Hicho sio kipawa. Au hiyo sio karama.
But the pastor didn't know.
Lakini mchungaji hakujua.
So he just assumed this young man knew what he was doing.
Kwa hiyo alidhani kwamba huyu kijana anajua nini anachokifanya.
So I watched the video, live stream,
Kwa hiyo nikaangalia pale. Nikaangalia ile mubashara.
and I noticed he was going up to people.
Na nikagundua alikuwa anaenda kwa watu.
And the person, I'm like, oh no, here we go.
Na mtu ataanza kufanya. Nikasema jamani, angalia tena haya mambo gani haya.
And then he goes up to somebody else.
Na atamfuata tena mtu mwingine.
Says, the Lord's given me a prophetic word for you,
Ataambia Bwana amenipa neno la unabii kwako.
but I can't share everything with you.
Lakini siwezi nikasema kila kitu kwako.
But he gave me a word for you.
Ila ana neno kwa ajili yako.
The Lord says you're going to do this.
Bwana amesema utaenda kufanya hiki.
He showed me other things, but I'm not going to share one with you.
Na ameonyesha jambo jingine. Ila sitaenda kukuambia sasa.
I'm thinking, that's manipulation.
Nikasema sasa huo ni ulaghai.
I said, this guy doesn't know what he's doing.
Nikasema huyu kijana hajui anachokifanya.
And the way that he's doing deliverance,
Na namna anafanya ukombozi
I've seen that before.
nimewahi kuiona hiyo sehemu.
So after the service was over,
Kwa baada ya ibada kuisha,
the pastor gets with me.
mchungaji akakutana na mimi
And he sits down with me at the hotel.
na akakaa na mimi pale hotelini.
He says, Mike,
Akasema Mike,
Did you see the young man that was doing the deliverance service?
Ulimuona yule kijana ambaye anafanya huduma ya ukombozi?
I said, yes, I did.
Nikasema ndio nilimuona.
I said, what did you think?
Nikamuuliza, wewe unafikiria nini mchungaji?
I said, he's practicing witchcraft.
Yule akaniuliza, wewe unadhani nini? Nikasema yule anafanya ushirikina, afanye ukombozi.
The pastor went.
Mchungaji akafanya,
He said, really?
akasema kweli?
I said, yes, he's practicing witchcraft.
Nikasema ndio, anafanya ushirikina.
I seen that before.
Nimeona huo ushirikina mwanzoni na nilikuwa naangalia YouTube.
That kid's probably been watching YouTube. Hey, I preach right across the street from the guy that does that.
What?
I preach right across the street, probably from the video that he was watching.
Na ushuhuda kutoka katika video ambayo alikuwa anaangalia nani anahubiri hivyo.
I said, he's practicing witchcraft.
Nikasema anafanya ushirikina huyo.
He's like, whoa. He says, you know what happened 2 weeks ago, Mike?
Ole. Akasema unajua nini kimetokea kipindi kilizopita Mike?
Now, my name is Michael, but they call me Mike.
Sasa jina langu ni Mike, lakini huwa ananiita Mike.
He says, I took that same young man 2 weeks ago.
Akasema nilimchukua kijana huyo huyo mdogo wiki mbili zilizopita.
We got a phone call from the church.
Tulipokea simu kutoka kwenye kanisa.
It was somebody that needed deliverance.
Kulikuwa kuna mtu ambaye anahitaji ukombozi.
And we showed up, me and this young man,
Na tukaenda mimi na huyu kijana mdogo,
and the demon manifested.
na pepo likajidhihirisha.
The young man was able to get the demon to come up.
Yule kijana alikuwa na uwezo wa kulifanya pepo liinuke.
And the pastor told me that the demon looked at the young man.
Na mchungaji akaniambia ile pepo likamwangalia yule kijana, likaanza kufanyia
And it was like, Grrr. And looked at the young man.
na likamwangalia yule kijana, na shetani na ile pepo likasema,
And the demon said, you can't get me out,
huwezi kunitoa, lakini Michael anaweza.
but Michael can. I wasn't there.
Mimi sikuwepo pale.
I was planning to be there a couple of weeks later.
Nilikuwa na mpango kuja hapo kadhaa zijazo.
I don't tell that story other than to tell you that demons know.
Na siwaga sisemi sana, lakini naweza nikawaambia kwamba mapepo yanajua.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
And he looked at me and says, Michael, you're here.
Na akaniangalia yule mchungaji akasema, sasa Michael uko hapa.
I didn't look up and try to find out where that guy was.
Mimi sikuanza kutafuta yule mtu yuko wapi.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
So,
Kwa hiyo
I did a whole seminar on Saturday.
nilifanya ile semina yote ya Jumamosi.
That young man came to the seminar.
Yule kijana alikuja kwenye ile semina
And he sat in the back like this.
na alikuwa amekaa kule nyuma kama hivi,
The associate pastor of the church.
mchungaji msaidizi wa kanisa,
That about half the church were following him.
na takriban nusu ya kanisa ilikuwa inamfuata yeye.
He ended up setting up what I call a deliverance cult.
Alianzisha kaimani ambacho mimi nakaita kaimani potofu ka ukombozi,
Because people will follow somebody that has a little bit of something.
kwa sababu watu watamfuata mtu ambaye ana kitu fulani kidogo.
I'm going to tell you right now, the number one gift you ought to be crying out for
Na nitakwambia wakati huu, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa ulililie sana
is the gift of discernment.
ni kipawa cha kupambanua.
The Bible says you need to know them who labor among you.
Biblia inasema anatakiwa mwatambue wale wanajishughulisha kwa ajili yenu.
In these last days, you need to be strong in the Lord.
Na katika hizi siku za mwisho lazima uwe una nguvu katika Bwana.
The pastor
Mchungaji
had me preach on Sunday.
aliniruhusu nihubiri Jumapili.
So I came to the pulpit on Sunday morning to preach.
Kwa nikaja madhabahuni Jumapili asubuhi kwa ajili ya kuhubiri.
And this young man that half the church was following because he had the anointing.
Na huyu kijana mdogo ambaye nusu ya kanisa ilikuwa inamfuata kwa sababu alikuwa ana upako.
I saw a video of him. The pastor's wife had a video saying, look, I filmed him doing it.
Mke wa mchungaji akaniletea na video yake, nikaona akiwa anafanya hivi madhabahuni, anatoa mapepo hivi.
How many of you all seen videos like that? Raise your hand.
Je, mmewahi kuona video kama hizo watu wanafanya maigizo ya madhabahuni?
And then they go like this. Hallelujah, give me your money.
Haleluya, nipe hela yako.
Miracle money, miracle money.
Hela ya miujiza, hela ya miujiza.
So I come to the pulpit on the Sunday morning.
Kwa hiyo nikaja madhabahuni Jumapili asubuhi.
The young man comes in and sits behind me.
Yule kijana naye ameingia na akakaa nyuma yangu.
You remember, I already told the pastor
Kumbuka nimeshamwambia mchungaji,
he wanted to know my opinion.
na mchungaji alitaka apate mawazo yangu.
If you don't ask me my opinion,
Kama uniulizi mawazo yangu, naweza nisiseme chochote.
I might not say something unless the Spirit of the Lord wants me to.
Labda Roho aniambie niseme.
The pastor asked me.
Lakini mchungaji aliniuliza.
I said, your pastor's practicing witchcraft.
Nikasema mchungaji wako anafanya uchawi.
I come up to preach on Sunday morning.
Nikaja Jumapili kuhubiri kanisani,
He sits up behind me.
amekaa nyuma yangu.
I turn around.
Nikageuka, nikamwangalia, nikasema wewe shuka chini.
I look at him. I said, you, get down. It's not even my church.
Na sio kanisa langu,
But I wasn't going to have a devil right behind me while I was preaching.
lakini sikuweza kukubali kuacha pepo inakaa nyuma yangu wakati nahubiri.
I don't care what anybody thought.
Sijali wengine wote wanasikia wanawaza nini.
I offended half the church.
Labda nilidhihaki nusu ya kanisa, lakini nusu wengine walikuwa wanajua kuna shida pale.
The other half knew something was wrong with the guy.
Labda niliwakwaza, lakini wengine walikuwa wanajua kuna tatizo.
So he got offended.
Kwa hiyo alikwazika.
Who do you think you are?
Unadhani wewe ni nani?
I preached.
Nikahubiri.
I ran. I ran around. I preached my heart out.
Nikahubiri, nikahubiri, nikazunguka, nikahubiri.
I love to preach.
Napenda kuhubiri.
Man, I preach programs out of church. Woo!
Nahubiri mara kadhaa kanisani.
I'm trying to keep it a little bit calm here because I got a lot of talking to do.
Yaani hapa najitahidi tu kutulia kwa sababu na muda mwingi wa kuongea.
But after I was done preaching,
Lakini nilipomaliza kuhubiri,
the pastor says, Mike, come here.
mchungaji akasema, Mike njoo hapa.
And I follow him.
Na nikamfuata.
We go into the pastor's office.
Tukaenda ofisini kwa mchungaji.
And I walk in the door.
Na nikaingia mlangoni.
And that young pastor's there.
Na yule mchungaji kijana yuko pale.
I'm like, oh, what did I just walk into?
Akasema, nimesababisha msala gani tena hapa?
The pastor looks at the young man.
Mchungaji akamwangalia yule kijana.
And he says, listen, I brought Mike in here.
Akasema, sikiliza. Nimemleta Mike hapa.
He needs to tell you something.
Anahitaji kukuambia kitu.
Go ahead, Mike.
Akamwambia, Mike, ongea naye.
The pastor didn't tell me this was going to happen,
Mchungaji hakuniambia kama hiki kitatokea,
but he trusted me.
lakini aliniamini.
So I'm thinking,
Kwa sasa nikaanza kuwaza.
I'm about ready, I don't know if this is going to translate, to blow up this kid's world.
Nikasema hapa naenda kulipua maisha ya huyu kijana. Naenda kulipua ulimwengu wa maisha ya huyu kijana.
I looked at him and I said,
Nikamwangalia na nikasema,
you're practicing witchcraft.
unafanya mambo ya kichawi, ya kishirikina.
All this stuff that you're doing, you've been watching YouTube.
Mambo yote hayo unayofanya, wewe umekuwa unaangalia YouTube.
Come to find out, he paid $400
Nikagundua kumbe analipa $400 ili aende kupata upako
to go get the anointing from one of that man's spiritual sons.
kutoka kwa mmoja ya watoto wa huyo baba wa kiroho.
You can't buy the anointing.
Huwezi kununua upako. Zaidi ya milioni 1 ananunua upako.
I said, what you're doing, I said, all this stuff right here.
Nikamwambia vile vyote unavyofanya hivi,
I said, you learned that from this person, blah, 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 and I'm not even going to name the name.
nikamwambia hivyo vyote umejifunza kutoka kwa huyu fulani na fulani, ila sitataja jina hapa.
You all know him.
Na nyinyi wote mnamfahamu huyo.
There's a few of them out there now.
Na kuna wengi saizi wachache wanaofanya hivyo pia.
Oh, there's one big one in Tanzania.
Na kuna mmoja mkubwa sana hapa Tanzania.
Oh, I know.
Najua
I don't know where he is, but I love to have a chat. I love.
sijui yuko wapi, lakini nafahamu wanaofanya hivi.
And watch this. You know, it's a cult.
Na unajua hiyo ni imani potofu.
All the people are drawn to him.
Watu wote wanavutika kwake.
What I know about my Jesus, people, he says, draw near to me, and I will draw near to you.
Lakini ninachojua kwa habari ya Yesu, Yesu anasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi.
It ain't about a man.
Sio kwa habari ya mtu, ni kwa habari ya mfalme wa falme, ni kwa habari ya Bwana wa mabwana.
It's about the King of Kings and the Lord of Lords. You didn't come to Church to worship Jesus.
Haukuja kwa kanisani kumkuja kanisani kumwabudu Yesu.
You came to church to see this man, to see his power.
Umekuja kanisani kumwangalia huyu mtu. Unakuja kuangalia zile nguvu za mtu.
The Bible says many of them are going to come to me on that day.
Biblia inasema siku wengi watakuja siku hiyo ya mwisho na kumwambia Bwana, Bwana, je, hatukutabiri kwa jina lako?
Lord, Lord, did we not prophesy in your name? Did we not drive out devils in your name?
Je, hatukutoa mapepo kwa jina lako?
He's going to say, depart from me.
Na yeye atasema, tokeni mbele yangu, sijawahi watambua, siwajui.
I never knew you. You stop following another man's anointing.
Acha kufuatilia watu wengine kwa ajili ya upako.
Find your own God anointing.
Tafuta upako wa Mungu wako.
You have been anointed and appointed for such a time as this.
Taudoa umeshawekwa upako wewe, umepakwa mafuta na umechaguliwa kwa wakati kama huu.
Your responsibility, honor spiritual authority.
Kazi yako ni kuwa mamlaka katika na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Serve.
Tumika,
Honor.
kaa chini ya mamlaka ya kiroho, kuwa na unyenyekevu, na baada hapo Mungu atakuinua.
Humility. And then God will raise you up. He is my promoter.
Yeye ndo atakayetuinua.
He's my promoter.
Yeye ndo atakayetuinua.
You didn't hear about me on YouTube.
Hujawahi kunisikia mimi YouTube?
The steps of the righteous are ordered of the Lord.
Hatua za mtu mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
How I live, it's about fruit.
Ninavyoishi ni kwa habari ya matunda ya kiroho.
If the fruit is good here in Tanzania,
Kama matunda yakiwa mazuri hapa Tanzania, matokeo yangu, Bwana atafungua mataifa kwa ajili yako.
God will open up nations for me. You will know them by their fruit.
Utawatambua kwa matendo yao.
And the fruit
Na yale matendo au yale matunda,
cannot grow apart from the vine.
matunda hayawezi yakatoka nje ya mzabibu wake.
Your vine will determine your destiny.
Kama ni mzabibu, mzabibu wako ndio utaamua hatima yako.
Good fruit, bad fruit.
Matunda mema au matunda mabaya.
Hey!
Yes!
I looked at the young man.
Nikamwangalia yule kijana, nikamwambia unafanya uchawi, ushirikina.
I said, you're practicing witchcraft. And I said, by the way, you keep prophesying over people.
Na nikamwambia hata hivyo unaanza unatabiri kwa watu.
I said, you ain't prophesying.
Nikamwambia wewe ulikuwa utabiri, wewe ulikuwa unawachanganya tu watu,
I said, you're just making things up. Whoa.
unatengeneza tu mambo.
The pastor went,
Mchungaji akawa mpole,
he asked what I thought, and he told me to tell him something.
aliniuliza nilichofikiri na akaniruhusu nimwambie.
He delegated authority to me to speak to one of his people.
Alinipa mamlaka ya kuongea na yule kijana,
And I said this.
na nikasema hili,
I want you to hear, this is very important, Africa, Tanzania.
nataka unisikilize, hii ni ya muhimu sana.
Lead with grace. Write that down.
Ongoza,
Lead with grace.
ishi kwa neema,
Because at the end of the day, he's just a broken man.
kwa sababu mwisho wa siku sisi ni watu tu ambao
It doesn't make it right.
Sorry, you said?
His lifestyle was not right.
Aha, mwisho wa siku hata maisha yake hayakuwa sawa,
But I still want to give him the opportunity
lakini bado nilitaka nimpe nafasi ya kutengeneza maisha yake na kumfunika ili nimrejeshe.
to make things right and to cover him, to restore him. So this is what I said.
Kwa hili ndio ambalo nilisema
After I told him, you're practicing witchcraft.
baada ya kumwambia, nikamwambia unafanya ushirikina wewe, hautoi unabii, hautoi unabii, umewafuata, umefanya watu wao wote wakufuate wewe,
You're not prophesying. You got all these people following you. He developed his own cult inside the church.
umetengeneza imani yako potofu ndani ya kanisa.
I call it the cult of deliverance.
Naita imani potofu ya ukombozi.
You'll have them come to your church. You'll have them come to your church sometimes.
Muda mwingine unaruhusu watu waingie kwenye kanisa lako, unawaambia mimi niko vizuri kwenye ukombozi,
I'm good in deliverance. And you'll have 5 broken ladies
alafu unao wanawake kama watano huko
say, well, pastor wasn't able to get my demon up.
ambao wanasema mchungaji hajawahi kutoa hata pepo langu, na wanaenda kwa mtu mwingine.
I'll go to this guy now. Next thing you know, he's sleeping with half of them, prophesying, getting demons to come up.
Na jambo ambalo unalifahamu, unalala na baadhi yao na unatabiri, unaifanya unatabiri, unaifanya unatoa mapepo.
He's a wolf in sheep's clothing.
A wolf in sheep's clothing. A wolf.
Amevaa mavazi ya kondoo.
Are you hearing me?
Unasikia? Ni mbwa mwitu alivaa mavazi ya kondoo.
Because his life is out of order.
Kwa sababu maisha yake hayako sawa.
Because he's not submitting to the honor of the pastor.
Kwa sababu hajanyenyekea chini ya mkono wa yule mchungaji, hajanyenyekea chini ya yule mchungaji, mchungaji wake kiongozi.
Amen?
Amen.
You've seen it happen.
Mmeona ikitokea?
It can happen with the prophetic gifts.
Inaweza ikatokea na watu ambao wana karama ya unabii.
Trust your pastors.
Muamini mchungaji wako.
Even if you've never seen them drive out a demon,
Hata kama hujawahi kuwaona akitoa mapepo.
the number one thing you look for.
Jambo la kwanza unaolitafuta.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Character.
Jambo la kwanza unaolitafuta ni tabia.
Godly character.
Tabia ya kiungu.
See, that's the thing you're going to be judged for.
Hilo ndio jambo ambalo litakufanyia uhukumiwe kwalo.
So I looked at the young man.
Kwa hiyo nikamwangalia yule kijana.
I said, listen,
Nikamwambia, sikiliza.
you're just a young man.
Bado wewe ni kijana mdogo.
If you hear me, if you listen to me, in 2 years, right now, if you humble yourself under the pastor,
Kama ukinisikiliza, kama ukanielewa, ndani ya miaka miwili kuanzia sasa, kama ukinyenyekea kwa huyu mchungaji na ukaacha kufanya wewe ukombozi wako
stop doing the deliverance stuff. Stop doing those ministries.
na kuacha kufanya hizo huduma na mtumikie mchungaji wako kwa moyo wako wote, ukifanya hivyo kwa miaka miwili, Bwana atakurejesha na atakuinua
Serve the pastor with all your heart. If you do that for 2 years, the Lord will restore you, and he will raise you up, and he will give you true authority,
na atakupa mamlaka ya kweli na atakufundisha njia zake.
and he will teach you his ways. I said, if you do not listen to me,
Nikasema kama usiponisikiliza, baada ya miaka miwili utapoteza kila kitu.
in 2 years, you're going to lose everything. I left the church.
Nikaondoka pale kanisani.
That young man began to badmouth me
Yule kijana akaanza kunisengenya
all over the church.
katika kanisa lote.
It didn't bother me.
Hiyo mimi haikunisumbua, kumbuka.
He started to talk bad about me.
Akaanza kuongea vibaya kuhusu mimi.
He started to gossip about me.
Akaanza kusengenya juu yangu.
And he took half the church
Na akachukua nusu ya kanisa akaondoka nalo.
with him down the street
Akaondoka nalo sehemu nyingine.
and started a new church.
Akaanzisha kanisa jingine.
That would break a pastor's heart.
Na hiyo unajua inavunja moyo wa mchungaji.
1 month later,
Baada ya mwezi mmoja
I get a phone call from the pastor.
nikapokea simu kutoka kwa mchungaji.
He says, Mike, you're not going to believe this.
Akaniambia, Mike, huwezi amini hii jambo.
He says, I just went to the airport to pick up the preacher for this weekend.
Anasema nimetoka tu airport kumchukua mhubiri kwa ajili ya weekend hii.
In America, he's a famous preacher.
Marekani huyo mhubiri ni mhubiri mashuhuri.
He says, Mike, right when I greeted him at the airport,
Anasema nilipomsalimia tu pale airport,
the very first words out of his mouth was this:
jambo la kwanza lililotoka mdomoni mwake ni hili.
the spirit of witchcraft has left your church.
Aliniambia roho ya ushirikina imeondoka kanisani kwako.
Hey!
Hey!
Now, I didn't need to hear that.
Sasa mimi sikuhitaji kusikia hilo.
I didn't need a pat on the back. I didn't need,
Mimi sikuhitaji kupongezwa kwa hilo.
because I knew.
Kwa sababu nilijua.
But the pastor needed to hear that.
Lakini mchungaji ndio ambaye alihitajika kulisikia hilo.
Amen?
Amen.
That weekend, the pastor told me, was the largest crowd in the history of his church.
Hiyo weekend mchungaji aliniambia, yani weekend hiyo baada ya yule kijana kuondoka, walikuja watu wengi kuliko ambavyo waliwahi kuwa nao pale kanisani.
Be careful
Kuwa makini.
of chasing another man's anointing,
Kuwa makini unapotafuta upako wa mtu mwingine.
because you don't know where they got it.
Kuwa makini unapofukuzia upako wa mtu mwingine kwa sababu hujui ameupataje.
For all you know, they went to the rivers in Congo.
Unachokifahamu wewe bila kujua kumbe wenzako wameenda kwenye mito ya huko Kongo.
There is another one that the men of God go to in Ghana,
Na kuna mtu mwingine ambaye watu wanaojiita watu wa Mungu wanamfuata kule Ghana.
hoping to grow their churches.
Wanaenda kule Ghana ili makanisa yao yakue.
And there's always blood involved.
Na mara zote wakienda ni damu ndio inahusika.
They make deals with the devil.
Wanafanya maagano na shetani.
You need to have discernment.
Unahitaji uwe na roho ya kupambanua.
And you need to be careful yourself.
Na unahitaji uwe makini kwa ajili yako mwenyewe.
Statistically, some of you in here have made a decision to make a deal with the devil.
Takwimu, wengine wenu hapa mmeshafanya maamuzi kufanya maagano na shetani.
Maybe it was early on and you were ignorant.
Labda ilikuwa ni zamani na ulikuwa ufahamu,
But I have learned how the devil works.
lakini nimejifunza namna shetani anafanya kazi.
That covenant still exists
Ile agano bado linaendelea mpaka pale unapolikataa,
unless you renounced it. And it is hindering the fruit of your ministry.
na ndio maana linazuia kukua kwa huduma yako.
This is Africa preaching now.
Sasa haya ni mahubiri ya Kiafrika kabisa nayohubiri sasa.
Hey!
Hey!
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Ooh, we go to 6?
Yes.
All right, 6 o'clock. We good? All right. Well, now we're going to get into the ministry of Jesus.
Sasa tunaenda kuingia kwenye huduma ya Yesu.
And we're going to keep talking about deliverance.
Na tutaendelea kuongea kwa habari ya ukombozi.
But you're going to really enjoy this.
Lakini utaenda kuifurahia sana.